Tunaishi katika wakati ambao mitandao ya kijamii imekuwa sehemu ya ratiba zetu za kila siku. Inafika wakati mtu anapotaka kufurahia jambo, kuonyesha huzuni yake au kuongea jambo fulani, hutumia mitandao ya kijamii kama moja ya njia za kutekeleza hilo. Lakini mitandao hii ya kijamii haiji na faida peke yake, kuna hasara zake ambazo zimekuwa zikiwakuta baadhi ya watu, na baadhi ya watu hao ni wanandoa katika kisa hiki ambao walijikuta wakishambuliwa na kukejeliwa baada ya bwana harusi kuweka picha ya mkewe katika mtandao wa Facebook. Licha ya kuwa inaeleweka kwamba kila binadamu ana machaguo yake katika swala la kutafuta mwenza wa maisha, lakini bwana harusi huyu alijikuta akitukanwa kutokana na machaguo yake. Lakini licha ya yote, mwisho wa siku wanandoa hawa walikutana na mambo ambayo kila mmoja alianza kuwapongeza. Lakini kabla sijakuelezea kisa hiki, tafadhali ningependa utazame hapo chini kuona alama ya subscribe. Sasa iguse hiyo, kisha pembeni yake kuna alama ya kengele, unaweza ukaibonyeza hiyo ili uweze kupata video kutoka Bongo Fasta kila siku. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mwaka 2008 katika eneo moja huko nchini Marekani kulikuwa na tafrija ambayo marafiki walialika marafiki zao, hivyo kulikuwa na watu wengi ambao wamealikana. Ni katika tafrija hiyo kijana aliyeitwa Arthur alikutana na msichana ambaye walitokea kuelewana na wakabadilishana namba za simu. Baada ya kuchati kwa muda mrefu na kupigiana simu muda mwingine, wawili hao waliamua sasa waanze kuonana na kwenda kwenye mitoko mbalimbali ikiwemo kwenye sinema pamoja na maeneo mbalimbali ya kufurahi. Walikuwa wakifurahia maisha ya pamoja na baadaye walikubaliana kuwa wapenzi. Miezi 8 ya uchumba wao ilipotimia, Arthur alimpigia simu mrembo wake na kumweleza kuwa wakutane katika moja ya maeneo ambayo wamezoea kuonana. Mrembo huyo hakuwa na shida, hivyo akajiandaa mapema na kufika eneo hilo. Alijua ni mtoko wa kawaida kama ilivyo siku zote, lakini haikuwa hivyo, kwani Arthur ambaye ni mwanajeshi wa jeshi la Marekani aliamua kumfanyia surprise msichana huyo. Baada ya kufika eneo la tukio, mrembo huyo hakuamini alichokikuta. Arthur alikuwa amepropose na kumuuliza mrembo huyo endapo atakubali kuolewa naye. Mrembo huyo bila kuchelewa wala kujiuliza sana akakubali kuolewa na Arthur. Ilikuwa ni furaha kubwa sana, hivyo wakaanza mapema mipango yao ya harusi. Ndugu jamaa na marafiki walikuwa wakisubiri kwa hamu tukio hilo, achilia mbali wanajeshi ambao walikuwa wakifanya kazi pamoja na Arthur. Baada ya mwezi mmoja, Arthur na mrembo wake walikuwa kanisani wakila kiapo cha kuishi pamoja na kuto kutengana mpaka kifo kitakapowatenganisha. Sherehe yao ilikuwa vema sana, watu walikunywa na kula, wakafurahi pamoja na wanandoa hao wapya. Mpaka hapo hakukuwa na tatizo lolote, lakini mambo yalianza kubadilika baada ya Arthur kuweka picha yake na mkewe mtandaoni na kuelezea vile walivyokutana, lakini pia alielezea vile anavyojihisi kuwa mwanaume mwenye bahati kumwoa mrembo huyo. Tofauti na alivyotarajia, Arthur alianza kupata maoni kutoka sehemu mbalimbali, huku akipata taarifa kuwa picha yake imewekwa kwenye tovuti mbalimbali ambazo wengi wamekuwa wakiwashangaa wanandoa hao. Wengine walipoona picha zao walidai kuwa hiyo si kweli, bali ni filamu inaigizwa na wala watu hao si halisi. Na wengine walidai kuwa picha hiyo imetengenezwa kuwa kama kichekesho, na wengine walidai kuwa picha hiyo imetengenezwa na mtaalamu wa masuala ya kuedit picha na si halisi kama inavyoonekana. Kwa muda mfupi picha hiyo ilikuwa gumzo katika mitandao ya kijamii. Arthur hakukata tamaa, aliendelea kuweka picha za harusi yao mtandaoni huku akiwaeleza watu kuwa picha hizo ni za kweli, wala hazijatengenezwa na wala si maigizo. Maneno yake hayo hayakusaidia lolote zaidi ya kuongeza maneno na taabu mtandaoni. Watu wengi walikuwa wakimcheka Arthur kwani alikuwa mwembamba sana na ameamua kwenda kumuoa mwanamke mnene sana. Ilionekana Arthur hajui kuchagua. Wengi walifika mbali na kumsema mke wa Arthur ya kuwa si mzuri, tena ni mnene kupitiliza. Mwanzo ilikuwa tabu sana kwa wawili hao, kwani hawajazoea kuishi maisha ya kufuatiliwa namna hiyo. Kadri siku zilivyozidi kwenda, walijikuta hata katika matembezi yao wamekuwa wakikutana na watu ambao wanawatambua na kujaribu kuwatania au kuwacheka. Arthur na mkewe wakaanza kuzoea, na hata walipokuwa wakitukanwa mtandaoni au kuchekwa, walikuwa hawakasiriki. Ilikuwa ni hali ya kawaida sasa kwao. Muda ulizidi kusogea, Huku wawili hao wakiwa wamezoea maisha hayo. Lakini sasa kuna jambo lilianza kujitokeza kwao, kwani walipokuwa wakitembea watu walikuwa wakiwafurahia na wakati mwingine wakiomba kupiga picha nao. Maisha yao yalianza kuwa kama ya watu maarufu, japokuwa waliokuwa wakiwachukia kutokana na muonekano wao walikuwepo, kwani wengine walisema kwa kuwa Arthur alikuwa mwanajeshi, basi inawezekana kamanda mkubwa kuliko yeye amemlazimisha Arthur afunge ndoa na binti yake aliyekosa mtu wa kumuoa. Lakini wawili hao hawakuonekana kuyumbishwa na maneno ya watu mtandaoni, bali walikuwa wakiweka picha za maisha yao mara kwa mara, na sasa walikuwa maarufu, hivyo watu wengi sana walianza kuwafuatilia. Kwa wengine hili lilikuwa ni funzo kuwa upendo wa kweli hauangalii mwonekano. Hivyo Arthur na mkewe walikuwa wakisifiwa kuwa na upendo wa kweli. Na baada ya mwaka wa ndoa yao, Arthur aliweka picha nyingine mtandaoni ambayo ilimwonyesha mkewe akiwa na mtoto. Wawili hao walikuwa wamejaliwa kupata mtoto wa kiume ambaye alifanana sana na baba yake. Inaweza onekana kama wawili hao walikuwa wamepitia shida kali, lakini jambo lililotokea baadaye lilibadilisha kabisa maisha yao. Kutokana na umaarufu waliokuwa nao, wawili hao walianza kualikwa kwenye maharusi ya watu na kulipwa kutokana na kuonekana kwao, kwani waalikwa walikuwa wakifurahi kuwaona, na wawili hao walikuwa wakitumika kama ushuhuda wa mapenzi ya kweli. Na kutokana na umaarufu huo, walianza kupata mialiko mbalimbali na walikuwa wakilipwa fedha nzuri tu. Ilifika wakati wakaamua kumwajiri meneja ili aweze kusimamia na kuwapangia mialiko yao. Walikuwa watu maarufu tayari kutokana na muonekano wao ambao mwanzo ilionekana kama si jambo zuri. Haikuishia hapo, wawili hao walikuwa wakipata ofa mbalimbali za wapenzi katika matukio tofauti tofauti yanayohusisha wapenzi. Hivyo maisha yao yalibadilika. Lakini licha ya mabadiliko makubwa, Arthur na mkewe waliendelea kuwa na upendo kama mwanzo, huku wakiheshimiana na wakiheshimu watu. Watu wengi walitabiri ndoa yao kuvunjika, lakini wawili hao wameendelea kupendana na familia yao imezidi kukua. Arthur anaendelea na kazi yake ya jeshini, huku akitumia wiki 2 jeshini na wiki 2 nyumbani kuwa na familia yake. Hivyo kupitia kisa chao, wengi wamejifunza kuwa kila mtu ana sifa zake anazohitaji kwa mwenza na zinapaswa kuheshimiwa. Lakini pia mapenzi ya kweli hayaangalii muonekano. Nipe maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema. Tukutane tena kwenye video nyingine.